Mimi naitwa Maduhu William, ni wakili kitaaluma. Mimi ni meneja wa ufuatiliaji wa haki za binadamu hapa LHRC. Naomba kutoa taarifa kwamba leo tarehe 15 mwezi wa Julai mwaka 2025 LHRC kwa kushirikiana na mawakili wa CHADEMA tumefanikiwa kupata dhamana ya viongozi wawili wa chama hicho waliokuwa wanashikiliwa Central Police tangu Jumamosi ya wiki iliyopita mwezi huu wa saba kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo za uchochezi. Sasa LHRC kwa kushirikiana na mwakili wa CHADEMA tumekuwa tukifuatilia kwa kina juu ya hatima ya dhamana za viongozi hawa, na mimi binafsi nimekuwepo Central Police Dar es Salaam jana kutwa nzima, na leo baada ya kutoka mahakamani tumerejea tena Central Police na majira ya mchana saa 8 tukafanikiwa kupata dhamana ya Bi Brenda Rupia, mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama hicho, na Bwana Josephat Magere, mtaalamu wa rasilimali watu na uwekezaji wa chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi Dar es Salaam, mpaka sasa hatujapewa taarifa rasmi kama hawa Watanzania watafikishwa mahakamani au la, lakini tu kwa sasa itosha kusema kwamba wako huru sasa kuendelea na shughuli zao na hakuna masharti ambayo Jeshi la Polisi limewapa juu ya dhamana hizo. Kama kutakuwa na taarifa nyingine ya wao kufikishwa mahakamani au vinginevyo, tutatoa taarifa rasmi juu ya jambo hilo. Natoa wito kwa Jeshi la Polisi kote nchini kuendelea kutoa dhamana kwa watuhumiwa ambao linawashikilia kwa makosa ambayo kiuhalisia na dhamana, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu Jaji George Masaju alivyotoa maagizo hivi karibuni katika moja ya mikutano aliyokuwa anaongea na wanahabari, ambapo aliagiza kwamba mahakimu na Jeshi la Polisi wawape wananchi dhamana kwa makosa ambayo yanadhaminika. Lakini mwisho kabisa ni kwamba hata tume ya Mheshimiwa Rais Samia, tume ya kijinai ya mwaka 2022 nayo pia ilipendekeza kwamba kwa makosa ambayo yana dhamana, basi Jeshi la Polisi Tanzania halina budi kuhakikisha kwamba Watanzania hawa ambao linawashikilia kwa makosa ambayo yanadhaminika inawapa dhamana bila masharti yeyote ili kupunguza msongamano wa mahabusu na wafungwa magerezani. Asanteni sana.